Tutafunguka mengi ambayo malengo hayatakuwa eti wanataka kumuondoa fulani. Malengo ni kutengeneza barabara nzuri. Yoyote atakayekuja kuongoza aongoze kwa mujibu wa sheria, kanuni. Wanasheria wenzangu juzi juzi walisema vile vile kuna mila na desturi. Mila na desturi za Watanzania zipi? Kwa hiyo hata usije ukasema oh, mstari kwa mstari kutoka sio FIFA wapi? Ukikutana mistari ya ushoga na utaifuata tu. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema tumemsikia tu kwenye mitandao, lakini kama tutaletewa barua ya madai rasmi inaitwa demand letter au demand notice, tutaijibu.
Kwa hiyo sasa
Sisi tutashughulikia, tutafanya upasuaji kwa hilo jipu.
Kwa hiyo wakili msomi sasa ni kwamba wale mawakili watano wavaa makoti kama ya Misso Misondo ni kwamba mnatakiwa mtoe bilioni 2. Hiyo pesa mnayo?
Hiyo kama ikiamuliwa na mahakama na akiwa na ushahidi kwamba tumemdhalilisha.
Kwa hiyo nyinyi hamuoni kama kuna deformation ambayo yeye ameiona?
Sana sana Watanzania na watu wengi wameona nani aliyekuwa amedhalilisha wanataaluma wenzio.
Mpenzi mtazamaji wa Like Media, tuko live moja kwa moja na wakili msomi Alois Komba ambaye tunaenda kuzungumza naye sasa hivi. Ni moja kati ya mawakili wale watano wale ambao wana hoja zao kuhusiana na uchaguzi wa TFF na mambo mengi ambayo yanaendelea, almaarufu kama wazee wa makoti, na namtafuta hapa. Kubwa zaidi nao mtafuta ni kuhusiana na taarifa ambayo inaenea sasa hivi zinazohusu kwa maana mawakili watano, lakini kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Kiomoni Kibamba, taarifa ikisema kwamba anaenda kuwashtaki na anataka fidia kuhusiana na kile kitu ambacho wao wanashtakiwa. Sasa namtafuta hapa kwenye line niweze kuzungumza naye ili niweze kupata mengi yale ambayo yanaendelea. Kama ambavyo nafahamu TFF kuna kuendelea sasa hivi ni masuala ya uchaguzi, endorsement, kanuni na mambo kama hayo. Pengine nini ambacho kinajiri sasa hivi, naungana naye moja kwa moja. Wakili msomi, habari ya muda huu?
Nzuri nzuri Lugano, niambie Lugano Israel, vipi huko? Like Media mkoje huko?
Tuko vizuri sana. Unaendeleaje?
Mimi nipo poa, nipo poa. Naona kama wiki moja mbili hatujawasiliana, lakini nilikuwa nakufuatilia.
Nashukuru sana. Na taarifa ambayo nimeipata sasa hivi ni kama inastua kidogo, ni kwamba mawakili wale watano alimaarufu wazee wa makoti mnaenda kupelekwa kotini kwa kile kitu ambacho kwa maana mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Kiomoni Kibamba anawapeleka kwenye kotini, kwa maana mahakamani. Nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Mmeipata taarifa yoyote kuhusiana na hiyo?
Tumesoma tu kwenye mitandao ya kijamii na hasa hawa watu wa Jamii Forums na sehemu nyingine, na mimi personally aliwahi kunitumia tu message ananiambia, vipi msomi, naona sasa mnaenda mbali. Sikumjibu, niliwaambia tu wenzangu, bwana huyu jamaa naona anatuulizia. Tukasema da, tunashukuru kama anatuulizia kwa sababu alikuwa anatukejeli tu kwa mbali, na ndiye aliyetufanya tukaitwa wazee wa makoti, na sisi tukamwambia sisi ni wazee wa makoti kwa sababu tuna sifa za kuvaa hayo makoti. Sisi hatuna sifa, tuna sifa hiyo kutokana na majukumu yetu ya kutenda haki na hasa kwa kuzingatia sheria zinazoleta haki. Mwenzetu tunaona anatetea sheria zisizoleta haki, kwa sababu kwenye mambo ya sheria bwana, kuna law and justice, kuna sheria na haki, na inategemea wewe katika hizo sheria unatetea zipi, na utasema hii ni kwa mujibu wa sheria, lakini utakwambia hii sheria inapingana na haki za binadamu, au hiyo sheria bwana imepitwa na wakati. Ni sawa na sasa hivi mawakili wengi tunawaambia muwe makini mnapo cite law, msiseme ni sheria zilizopitiwa lini. Tumezoea sheria zilipitiwa 2019, sio 2022. Juzi juzi limeshuka mzigo. Mzigo wa mabadiliko ya sheria zote lazima useme za 2023. 2023. Sasa wewe ukiwa mtu wa zamani zamani hujui unatetea tu sheria, uwe makini. Ndio kwa maana sisi nadhani na huyo mheshimiwa tofauti yetu ni hiyo.
Anasema anatetea kanuni na katiba zinazomsaidia yeye kusimamia kamati ya uchaguzi ya TFF, lakini sisi tunamwambia hizo kanuni na katiba na zingine akadanganya watu eti ni neno kwa neno kutoka FIFA, wakati ni uongo mtupu. Tunamwambia sawa, endelea. Sisi sasa tunaenda upande wa pili, tunamwambia hapana, kuna sheria zinapingana na katiba, kuna sheria zinapingana na katiba ya nchi, lakini kuna sheria zingine zinapingana na sera ya michezo ya mwaka 1995. Tunamwambia kuna vingine unavishikilia wewe. Tena sasa hivi tumegundua mwenzetu kumbe yupo serikalini, ni mwanasheria wa serikali, tena mwandamizi tu. Tulikuwa tunadhani angepekua na sheria hizo zingine akazisoma vizuri. Zingine kabisa zimepitwa na wakati na zinavunja haki za watu, haki za kushiriki uchaguzi na kuchaguliwa. Na vile angetakiwa ajue kuna mamlaka ya michezo inaitwa Baraza la Michezo Tanzania. Hilo baraza la michezo ndiyo linaangalia taasisi zote za michezo na hata usajili wa hiyo TFF. Ibara ya pili tu ya katiba yake inasema tumesajiliwa kwa mujibu. Sasa leo nikwambie kitu, sisi wana sheria sasa tunataka kwenda kuchokonoa kule kwa wadhamini, kule wadhamini.
Ndio.
Kumbe TFF ipo chini ya wadhamini. Kumbe tunatakiwa tuende RITA tukaulize RITA, mengi wanayofanya TFF mnayajua, wanayaleta huko? Kumbe ni trustee, ni taasisi kubwa sana. Na sasa hivi nataka kuangalia hivi wadhamini wa TFF sasa hivi ni nani, tuwatafute. Na je, taarifa zinaenda RITA? RITA ndio inasimamia mambo ya udhamini na kuna nidhamu yake na utaratibu wake. Sasa tutafunguka mengi ambayo malengo hayatakuwa eti wanataka kumuondoa fulani. Malengo ni kutengeneza barabara nzuri, yoyote atakayekuja kuongoza aongoze kwa mujibu wa sheria, kanuni. Wanasheria wenzangu juzi juzi walisema vile vile kuna mila na desturi. Mila na desturi za Watanzania zipi? Kwa hiyo hata wewe usije ukasema oh, mstari kwa mstari kutoka sio FIFA wapi? Ukikutana mistari ya ushoga na utaifuata tu. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema tumemsikia tu kwenye mitandao, lakini kama tutaletewa barua ya madai rasmi inaitwa demand letter au demand notice, tutaijibu. Mimi nadhani alianza kama kejeli na yeye amejibiwa, kajibiwa kwa nguvu ambazo anaona sasa hizi ni hatari. Mtu mzima angenyamaza, angechutama.
Kwa hiyo yeye
Mzima anachutama. Mbaya zaidi sasa hivi yupo kwenye majukumu ya mchakato wa kusimamia uchaguzi. Unaanza kutengeneza viketi, tunaweza tukamuondoa kwenye reli kwenye mambo mengi. Tukamuondoa kwenye reli kwenye mambo mengi. Alafu malengo yetu yakafikiwa huko aliko. Sisi tunasema njia yetu ni tunaenda BMT.
ndio.
Huko TFF tunashabikia yanayoendelea. Tunashabikia, sisi tupo kwenye mizizi huko. Sasa kama kuna matawi huko yataanza kuungua au kukauka na huko hapo TFF italeta shida. Sasa hivi tunafanya, in fact tumeamua kuwa very serious. Sasa hivi tumeamua kuingia kwenye vyama vya wilaya, vyama vya mikoa. Huko mikoani kuna watu wamekaa miaka 12, 20, 24, na leo watu wana sifa kuja kumpigia kura mtu. Wao wenyewe huko kwenye vyama hiyo vya mikoa chaguzi zao ni shida. Ipo mikoa, fanyeni uchunguzi hata waandishi wa habari. Nenda Shinyanga, nenda Mwanza, nenda Ruvuma, nenda Njombe, nenda wapi. Nako chaguzi zimeendaje? Zimefuata kanuni zipi? Kwa katiba zao zipi? Ni ubatili, ubatili utupu. Na hata kwenye masuala ya ukomo uongozi kuna tatizo.
Kwa hiyo sasa,
Sisi tutashughulikia, tutafanya upasuaji kwa hilo jipu.
kwa hiyo wakili msomi sasa ni kwamba wale mawakili watano wavaa makoti kama ya Misso Misondo, ni kwamba mnatakiwa mtoe bilioni 2. Hiyo pesa mnayo?
Hiyo kama ikiamuliwa na mahakama na akiwa na ushahidi kwamba tumemdhalilisha.
Kwa hiyo nyinyi hamuoni kama kuna deformation ambayo yeye ameiona?
Kama na sisi sasa Sana sana Watanzania na watu wengi wameona nani aliyekuwa amedhalilisha wanataaluma wenzio, yaani nani alikejeli wenzio. Lakini sisi nadhani tuna defense. Hata nyinyi waandishi wa habari huwa mnajifunza, na bahati nzuri nilikuwa nafundisha waandishi wa habari wengi masuala ya defamation na media law, na mimi ni mwalimu wenu sana.
Ndio.
Sisi tuna defense ya justification, yaani tulichokisema ni kweli. Ni kweli jamaa hajauisha leseni. Ni kweli ukiingia kwenye mitandao ya mahakama kuu utaona haruhusiwi na kuna rangi nyekundu. Sasa yeye atuambie. In fact sisi shahidi wetu mmoja mkubwa ni rais wetu wa TLS, Boniface Anyisile Kanjunjumele Mwabukusi ndiye anayesema anapambana na vishoka, na sisi tunataka kumsaidia yeye. Atakuwa shahidi namba moja. Mwabukusi, kaa kizimbani, sema vishoka maana yake nini? Hebu eleza vishoka maana yake nini kwa mujibu wa taaluma ya wanasheria, hata mawakili wa kujitegemea. Atakuwa shahidi namba moja na mawakili wengine ambao wana timu maalum ya kupambana na vishoka, na ndio kwa maana tumebadilisha hata mihuri ya mawakili.
Kwa hiyo sasa,
Sasa hivi mihuri imeagizwa kutoka sehemu maalum na ni ya kidijitali. Sasa huyo mwenzetu ana mihuri ya kidijitali au anayo ile ya kuchonga, ile anayo inachongwa mitaani? Kwa Dar es Salaam unaenda Samora pale unachonga tu. Maana zamani hata tulikuwa na taasisi maalumu ya kutuchongea mihuri mawakili. Baadaye tumeshangaa kuna uhuria wa mihuri. Sasa ndio vizuri atuambie yeye ni wakili, vile vile ni kamishna wa viapo. Mzee pale ameambiwa kwa kuwa bado yupo serikalini basi auishe tu kiapo, nacho ameshindwa miaka 3. Halafu je, naye ni mtu anayestahili kupitia nyaraka na kuzishuhudia? Tunaita notary public. Kamishna wa viapo chini ya sheria ya viapo, notary public ina sheria yake na uwakili nao una sheria yake. Yeye analindwa na sheria gani? Na bado nyaraka zake anasema wakili fulani fulani fulani.
kwani kuna sehemu alijitambulisha kwamba yeye ni wakili?
Alafu tuendelee kutajana majina, tuendelee kutajana majina. Yeye nyaraka zake zinaendelea kuonyesha ni wakili. Yeye atafafanua, yeye anasema ni wakili, lakini atafafanua uwakili wake.
Kwa hiyo sasa hata nyie mna mpango wa kupeleka mahakamani Kiomoni Kibamba?
Tunamsubiri yeye awai, akimbia awai haraka sana. Sisi tuna kitu kinaitwa counter claim kwenye kesi yake, tutakuwa na madai dhidi yake na tutamgeuza.
Kama ni kama taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii ni kama zimewachanganya hivi.
Haziwezi kutuchanganya yeye, ndiyo yeye, labda sisi haziwezi kutuchanganya. Alafu tunamwambia panic, ana jukumu linalohitaji kutumia utulivu, hekima na busara. Hayo mambo mengine hayo ajue kwamba michezo vile vile ina siasa zake, na yeye ameingia bila kutambua hilo. Sisi tulio kwenye mambo ya michezo na hasa mpira wa miguu tunajua, ni sawa na walio kwenye siasa sasa hivi za uchaguzi kwenye vyama huko wanajua